Saumu. Katika kila mwaka wa kalenda wa Hijiria inawajia Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kuufunga mwezi huo ni mmoja katika nguzo za Uislamu. Nayo ni mwezi ambao Waislamu wanafurahi kwa sababu ya kuwepo fadhila na malipo makubwa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na alisema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na akataja miongoni mwa hizo nguzo kufunga mwezi wa Ramadhan. Na katika Hadithul Qudus, kila tendo la mwanadamu huongezwa malipo ya wema wake mara 10 ya mfano wa jema hilo alilolitenda mpaka hufikia kuongezewa huko kwa malipo ya wema huo hadi nyongeza mara 700. Alisema Mwenyezi Mungu mtukufu, isipokuwa saumu, kwani hiyo saumu ni yangu mimi, na mimi ndiye mwenye kutoa malipo yake. Mja wangu anaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Katika kufunga saumu kuna furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofungua saumu aliyefunga, na furaha ya pili ni wakati aliyefunga atakapokutana na Mola wake. Na harufu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga ni nzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda harufu ya miski. Wanavyuoni wa sheria walitafsiri maana ya saumu ni kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujizuia kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa kuanzia kutokeza kwa alfajiri hadi kutwa kwa jua. Wanavyuoni waligawa saumu iliyoamrishwa na sheria vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, saumu ya lazima, nayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na funga ya nadhiri ambayo Muislamu anatia nadhiri kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, au funga ya kafara. Ama kigawanyo cha pili ni saumu ya sunna, kama kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, na kufunga siku tatu za kila mwezi, na kufunga siku ya Ashura, na kufunga masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, na kufunga siku ya Arafa. Na inathubutu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi. Basi ukishaonekana mwezi baada ya kutwa kwa jua siku ya 29 katika mwezi wa Shaaban, basi itakuwa ushaingia mwezi wa Ramadhani. Na ikiwa haukuonekana mwezi baada ya kuzama jua usiku wa 30 katika mwezi wa Shaaban, au akazuilika kwa kuonekana kwa sababu ya mawingu au vumbi au kitu chochote kingine, basi watakamilisha Shaaban siku 30. Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na mfungue kwa kuonekana, na utakapofunikwa na mawingu basi hesabuni siku 30. Na kufunga ni lazima juu ya Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, mwenye uwezo wa kufunga. Pamoja